Kama kijana kuna mambo inatakiwa uzingatie pindi unapokuwa na miaka kuanzia 18 mpaka miaka 30. Kwani hiki ndicho kipindi ambacho unatakiwa useti mipango yako vizuri, useti ramani yako, ili pindi utakapofikisha miaka kuanzia 30 kupanda juu, iwe ni vyepesi kuanza ujenzi wa nyumba yako ya mafanikio. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, jenga dhamira na nia ya kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa bila kuweka nia, huwezi kufanikiwa bila kujenga dhamira. Lazima kutoka moyoni kwako uwe tayari kufanikiwa. So hakikisha kati ya miaka 18 mpaka 30 umeshaweka nia, umeshaweka lengo la kufanikiwa kwenye maisha yako. Kitu cha pili, fahamu wajibu wako. Kama kijana unafahamu kati ya miaka 18 mpaka miaka 30 majukumu yanakuwa sio mengi, familia inakuwa sio kubwa, watu wanaokutegemea wanakuwa si wengi sana. So katika kipindi hicho ndicho kipindi ambacho unatakiwa ujitese, utumie nguvu zako kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato. Inatakiwa katika kipindi hiki uweze kutimiza wajibu wako kama kijana. Kumbuka, usipotimiza wajibu wako, kuna wajibu unatakiwa kutimiza kama mtoto, kuna wajibu unatakiwa kutimiza kama kijana. So hakikisha unatimiza umri wako kama kijana. Kitu cha tatu, tengeneza vitega uchumi endelevu. Anza kutengeneza vitega uchumi ambavyo vitaendelea kuzalisha kipato, yaani vitega uchumi endelezi ambavyo havitakufa haraka. Tengeneza vitega uchumi ambavyo unaweka ndani ya miaka 20, 30 vitakuwa bado vipo. Hiyo itakurahisishia kuyafikia mafanikio kwa wepesi, au pindi majukumu yatakapoongezeka wewe hautaweza kutetereka. Hakikisha unaanzisha vyanzo vya uchumi endelevu. Ukifanya hivyo utakuwa umeshaweka msingi wa mafanikio katika maisha yako. Lakini pia kitu cha nne, lipa madeni yako. Kuna baadhi wamesoma vyuo vikuu, kwa wana mikopo. Au kama una mkopo wote ule ambao unalipa, hakikisha unaulipa, kwani usipolipa mkopo utaendelea kupanda, kila ukicha mkopo utaendelea kupanda. So hakikisha unalipa yale madeni yote unayodaiwa. Kama unadaiwa na benki hakikisha unalipa, kama unadaiwa na taasisi mbalimbali hakikisha unalipa, kama ulikopa kwenye taasisi za elimu za juu hakikisha unalipa madeni yako yote, ili pindi utakapofikisha umri kuanzia miaka 31 kupanda mbele uanze kupambana bila kikwazo chochote wala vizuizi vyovyote vile kutoka kwenye taasisi za fedha. Lakini namba 5, usitunze pesa yako, wekeza. Unapokuwa mtoto wazazi hukusisitiza weka pesa, weka pesa, weka pesa. Sasa unapokuwa kijana, anza kuwekeza hiyo pesa. Usiweke ndani, usiweke benki. Anza kuiwekeza, ianze kuzaa, ianze kuzaa faida. Usiweke pesa ndani, usitafute sifa ya kupiga nao picha tu. Kuna wengi wanakuwa na milundo ya fedha ndani, badala ya kuwekeza wanakuwa na pesa wamehifadhi tu, haina kazi yote ile. Hakikisha unawekeza pesa ili iweze kufanyia kazi, iweze kukuzalia faida. Asante sana.